Hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwepo ndani ya hadhira hii. Kwa maana ya kipekee na washukuru waandalizi kwa heshima kubwa mlionipa ili kuwa mgeni rasmi katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kimkoa katika halmashauri ya Ileje kata ya Chitete. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka kwa lengo la kukumbushana yaliyotokea kule Soweto, Afrika ya Kusini, sambamba na kuhamasisha jamii kutekeleza majukumu yao katika kuwalea watoto. Itakumbukwa kwamba tarehe 16 Juni kila mwaka tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la siku hii ni azimio lililopitishwa na nchi 51 za Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 1990 kwa ajili ya kukumbuka mauaji ya watoto zaidi ya 2000 yaliyofanyika katika kitongoji cha Soweto kule Afrika ya Kusini tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka 1976. Watoto hao walikuwa wakishiriki maandamano ya kutetea haki yao ya kimsingi ya kupata elimu, desturi ya Kiafrika. Lakini wenzetu ambao walikuwa ni wazungu walikuwa wanakataa kuwapatia elimu hiyo. Kwa hiyo walikufa wakiwa kwenye harakati za kudai elimu yao. Ndugu wananchi, makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya kwa watoto yanajenga taifa na vizazi bora. Kukosekana kwa malezi bora na makuzi kwa watoto kupelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu. Serikali inasaidia kuweka mazingira rafiki ya kupata huduma sawa kwa watoto. Familia ambayo malezi na makuzi ya watoto wao ni mazuri, wengi wao maadili yao ni mazuri na wamekuwa ni waoga kufanya matendo yaliyokatazwa na familia zao. Lakini watoto wanaokengeuka na kufanya matendo yasiyokubalika mara nyingi wanakuwa wamepata malezi yasiyostahili, yasiyo na maadili, au wamekuwa wakijifunza kutokana na mazingira yanayowazunguka. Pia kutokana na shughuli zetu za kimaendeleo, wazazi tumejisahau, tumekuwa bize katika kutafuta pesa na kuhangaika na harakati zingine za kiuchumi na kusahau jukumu letu la kulea watoto. Hivyo kwa kiasi kubwa jukumu hilo tumewachia wadada wa kazi ambao kiuhalisia hatuwajui vizuri na malezi yao na mienendo yao hatuyaijui. Aidha, kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, wazazi walezi wengi tumesahau na kuwaachia watoto uhuru katika matumizi ya simu, hasa simu janja pamoja na runinga, yani nikimaanisha television. Watoto wamekuwa wakipata mafundisho au wakipata programu ambazo kwa wao ni hatarishi, na hivyo wamekuwa wakijifunza masuala yanayoonyeshwa kwenye TV ambayo hayana maadili. Serikali inahimiza maadili mema na upendo kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Upendo hudumisha ushirikiano na maelewano katika familia na jamii zetu. Aidha, serikali inahimiza kila mwananchi Kufanya kazi ili aweze kupata kipato halali ili kujikimu na kuitunza familia yake. Siku hizi kumekuwa na upotoshaji, kumekuwa na waganga wa jadi wanaopiga ramli wakiwadanganya watu kwamba ukifanya mapenzi na mtoto mdogo au kulawiti utapata mali au pesa. Sasa hebu tujiulize, huyo anayekwambia hivyo yeye hana pesa. Hivyo ninatoa rai kwa wananchi wote wenye tabia hiyo kuachana na ramli chonganishi, na mtoe taarifa kwa serikali kwa waganga wanaofanya ramli hizo ili tushughulike nao. Ndugu wananchi, licha ya jitihada za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, viongozi wa dini na taasisi mbalimbali katika kutoa huduma, bado kuna matukio mengi ya ukatili kwa watoto wa jinsia zote katika jamii zetu, nikimaanisha watoto wa kiume na watoto wa kike. Jamani, ndugu zetu, watoto wa kiume nao wanafanyiwa ukatili. Wakina mama, muwe macho, msijikite tu kuangalia watoto wa kike, muangalie na watoto wa kiume. Takwimu za ubakaji na ulawiti wa watoto kwenye mkoa wetu zimezidi kuongezeka hivi siku za karibuni. Kama serikali tunachukua hatua kali kwa yeyote atakayebainika kukutana na makosa hayo. Ndugu wananchi, tafiti zinaonyesha vyanzo vya ukatili pamoja na malezi hafifu ya wazazi na walezi wa watoto. Wazazi na walezi hatuzungumzi na watoto wetu, jambo ambalo halitoi nafasi kwa watoto kueleza mambo ambayo wanayapitia na changamoto mbalimbali zinawakuta. Wazazi, muongee na watoto, msione haya. Wakagueni watoto wenu, msione haya, kwa sababu wazazi wengi sasa hivi kama nilivyosema awali, mmekuwa mko bize na shughuli za kiuchumi na hivyo kusahau majukumu yetu ya msingi. Hata ukitafuta pesa, ukiwa na miradi mingi, ukiwa na mambo mengi, lakini tusipokuwa na kizazi chenye maadili mema ya Kitanzania ni sawasawa na bure. Hivyo hatuna budi kuwapa watoto wetu maadili mema. Ndugu wananchi, serikali kupitia jeshi letu la polisi inafuatilia kwa karibu mara inaposikia taarifa za matukio ya ukatili kwa watoto, ili watuhumiwa wachukuliwe hatua stahiki. Hivyo na waasa wananchi wenzangu kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mara mnapopata taarifa za ukatili waliofanyiwa watoto. Na tunatoa namba ambayo ukipiga hauhitaji hata kuwa na fedha, na namba hiyo ni 111. Narudia, 111. Ukisikia kuna mtoto amefanyiwa ukatili, toa taarifa. Kazi ya kuchunguza ni ya watoto. Na nitoe rai kwa watendaji wa serikali ngazi za vijiji, kata, msimalizane huko, pelekeni kesi hizo polisi. Kuna madawati ya jinsia na watoto. Vile vile niwatake wananchi mtoe ushirikiano kwa maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii pindi wanapokuja kutafuta taarifa za ukatili waliofanyiwa watoto. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu Inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Na sisi tumekuwa ni washuhuda, watoto wetu wametusomea ujumbe huo. Kauli mbiu hii inawahimiza wazazi na walezi na wengine wajibu wao wa kusimamia elimu bora kwa watoto bila ubaguzi. Aidha, elimu hiyo ilenge kumpatia mtoto maarifa, maadili mema, uadilifu na stadi za kazi ili kumjengea ujuzi kulingana na umri wake. Ndugu wananchi, elimu yenye maarifa, maadili na stadi za kazi anayopaswa kupewa mtoto ni elimu inayoanzia makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya watoto wetu. Kimsingi, elimu hiyo huanzia kupatiwa mtoto tangia yuko tumboni kwa mama yake, yani nikimaanisha kwenye mimba. Pia elimu hiyo ataendelea kupatiwa hadi anapofikia umri wa miaka 8. Kisayansi, ndugu zangu, inaeleza kwamba mwanadamu kipindi ambacho anatengenezwa, elimu hiyo akiipata anakuwa mkamilifu kiakili, kimwili, kijamii, kihisia na kimaadili. Kwa namna yoyote, mwaruhusu watoto washiriki mabaraza mbalimbali na vilabu mbalimbali ndani na nje ya shule zao, kwani kufanya hivyo kutawajengea uwezo wa kufikiri, uwezo wa kujieleza. Wenyewe mmejionea siku ya leo jinsi watoto wetu walivyoonyesha vipaji vyao. Hiyo ndio namna halisi ya kuacha watoto wakashiriki katika vilabu mbalimbali. Tumeona maigizo yalikuwa mazuri, tumeona ngonjera, tumeona kwaya. Hivyo tuwaachie watoto wakajifunze. Namba 2, wazazi na walezi tutoe mwongozo kwa watoto wa matumizi bora ya vifaa vya kielektroniki kama vile simu janja na runinga ili waweze kuepukana na ukatili wa kimtandao na mambo yanaweza kuoneshwa kwenye television yasiyowafaa. Tatu, wazazi na walezi tunawaasa kufuatilia maendeleo na mienendo ya watoto wenu ili kuwakinga na ubakaji, ukatili, mimba na ukatili mwingine. Kumbuka, mtoto anaweza kufanyiwa vitendo hivyo na akakaa kimya. Hivyo usipoongea naye hutajua, usipomkagua hutajua. Wazazi, wakagueni watoto wenu wa kike na wa kiume. Namba 4 ni kuhakikisha watoto hawafanyi kazi hatarishi, na kazi hizo ni zile kazi za migodini, migodi ya madini ujenzi, muangalie watoto wasiende kuponda kokoto, uvuvi, viwandani au kwenye mashamba makubwa. Ni kosa la jinai kumtumikisha mtoto katika maeneo hayo, na vitendo hivyo tunawahamasisha jamii kwa ujumla na wananchi, wazazi na watoto wenyewe, mtoe taarifa katika madawati ya jinsia na katika vituo vya polisi na kwa maafisa wa ustawi wa jamii na ngazi zote za serikali. Kama unashindwa, unaona utaonekana, vile vile tuna namba ambayo ukiipiga ni namba ambayo haikuchaji hela yoyote, ni ya bure, namba 116. Piga namba hiyo ukiripoti ukatili au mtoto yeyote aliyopo kwenye ajira kama nilizozieleza, ajira hatarishi. Mwisho kabisa, namba 5, Ni kuhakikisha watoto wetu waliopo kwenye jamii zetu zote wanajiepusha kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwao kiusalama wao, mfano kwenye mabaa, vilabu vya pombe, madanguro, vichochoro. Mjue kwamba watoto wakionekana katika maeneo hayo ni kinyume na sheria za nchi, na muhakikishe watoto wenu katika nyakati za usiku wanarudi majumbani. Nimshukuru mwenyekiti wa chama wa mkoa, amelisemea bila haya kwamba watoto wetu walindwe, na kuna vitu ambavyo wanafanyiwa watoto vinaashiria kunyanyaswa. Kwa hiyo sisi kama serikali tutavifanyia uchunguzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, nikuhakikishie ujumbe wako tutamfikishia mkuu wa mkoa na tutalifanyia kazi. Mwisho kabisa, naomba nitoe wito kwa wananchi mlioshiriki katika hafla hii. Nyinyi mmejionea wenyewe, mmepata ujumbe, hivyo tunawaomba mkawe mabalozi wazuri, mkawe wajumbe kwa watu wote ambao hawajafika katika hadhira hii, mkawaeleze jinsi ambavyo watoto wanavyotakiwa kulindwa na ukatili. Na ninavyowaona wakina mama, mtaenda kuwafundisha na wamama wengine jinsi ya kuwalinda watoto na ukatili. Aidha, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote mliokusanyika katika hadhira hii. Mmeacha shughuli zenu, leo ni siku ya Jumapili, lakini kutokana na umuhimu wa mtoto katika jamii yetu mmeshirikiana nasi. Vile vile nitoe shukrani kwa watumishi wa serikali walioshiriki, viongozi wa dini, viongozi wa chama na serikali, na wadau mbalimbali mliotuonyesha maonesho na kazi zote mnazozifanya kwa kushirikiana na serikali na kuisaidia serikali pale ambapo serikali haifiki. Ndugu wananchi, naomba niwaage kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu wa mbinguni awabariki sana huko mwendako.